Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na surati Al-Ankabut, na jana tulisimama katika aya ya 14. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sana إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Anasema hii aya, walaqad arsalna nuhan, na kwa hakika tulimpeleka tulimtuma Nuhu. Arsalna liyakuna rasulan, maanake rasul, asli ya neno rasul. Walaqad arsalna, tumemtuma, tumempeleka akiwa ni mtume, asivyo Nuhan ila qaumihi, kwa watu wake, kaumu yake. Na alafu anasema falabitha, akakaa, fihim, nao, kakaa nao, yani pamoja nao katika kaumu yake, hajaondoka kila pengine. Falabitha fihim alfa sanatin, miaka 1000, miaka ya tabu, shida na kuwalingania, ila katika miaka 1000 hii 50 ama, imepungua miaka 50. Yani 50 hii ukisema 1000 ukitoa 50, 950. Au wengine wakasema katika miaka 1000 hajaona raha ile miaka 50. Am manake nini? Mwaka, na sana mwaka. Na jana tulisema sana miaka iliyojaa tabu ndani yake, miaka 7 iliyotajwa ya mateso ya ukame katika surati Yusuf, na miaka 7 ya kulima na kuhangaika, yote imetumika 7 sinina. Na ulipotumia mwaka wa kupata mazao na Mwenyezi Mungu kuleta neema yake, imetumika aman, mwaka. Yughathu fihi nas, wanapata misaada na Mwenyezi Mungu anajalia neema. Kwa hivyo tumeona pia tukasema katika miaka 100 aliyokaa Uzair katika surati al-Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kapita katika kijiji miti yote imekufa imekaukiana. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauti, kasema kaifa anna, yani kaifa, vipi Mwenyezi Mungu anaweza kuhuisha baada ya kufa kwake. Faamatahu Allahu mi'ata, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka mingapi? Mi'ata am, hajasema mi'ata sana, mi'ata am ya utulivu kabisa katika miaka 100 yote hii, hakuna tabu, hakuna shida, hakuna kuhangaika, hakuna chochote. Kwa hivyo mi'ata am thumma ba'atha. Kwa hivyo tukija hapa Nuh amekaa nao miaka mingapi? Miaka 950 anawalingania, na miaka yote ya tabu, mpaka mwisho ikaja tufani, kimbunga, kikaangamiza. Na ilipokuja kama sura Hud, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, kamjia wahi kwamba khalas Nuh baada hapo hatuamini yote isipokuwa wale waliokwisha kuamini au kidogo tu, wama amana ma'ahu illa qalil, walioamini kidogo tu. Waqala haya sasa irkabu fiha illa qalil, wama amana ma'ahu illa qalil. Sawa. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. Sikasirike kwa waliofanya, wewe fanya kazi yangu nakupa. Wasna'il fulka biayunina, anza kuchonga jahazi, biayunina wa wahina, mbele ya macho yetu na mbele wahi wetu sisi. Fanya wala usiogope, fanya kisha nakupa kazi iliyokuwa muhimu wakati tulipofika. Wala tukhatibni, wala usije ukanizungumzia kwa wale makafiri.
Wasna alfulka biayunina wa ahyunina wala tukhatibni fi alladhina zalamu, kwa wale waliodhulumu usiniambie niwafanye nini, najua nini cha kuwafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamkalifisha kutengeneza chombo, na akaambia wakati fulani ilikuja wafara tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnain, inapofika pahala pa maji kupanda ili chombo kipate kuelea, wallahu alam, akaambia arkabu fiha, pandeni ndani ya chombo hicho, zaujaini ithnain, wawili wawili, wote walioamini wapande na wanyama pia chukua wawili. Halafu tena waqala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim, pandeni kwa jina la Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuendesha na mwenye kusimamisha. Wa hiya tajri fi mawjin kaljibal, na inakwenda inakata maji katika mawimbi kama jabali, kama milima. Wa hiya tajri fi mawjin kaljibali wanada Nuhun ibnah, wanada Nuh ibnahu, na huko anamwita Nuh mwanawe, anaambia irkam maana, njoo pande na sisi. Kakataa, kasema la wallahi, mimi nitaka saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitabana kwenye jabali juu kwenye mlima itanzuia nisiangamie na mifuriko na mvua na nini na tufani kimbunga. Kaambia ibni, leo hakuna asima leo min amri llah illa man rahim, aliyopata rehema Mwenyezi Mungu ndio atapata kupona, ama aliyobaki yote akaambia ametakapa. Basi kwa Mwenyezi Mungu rehema zake akajalia vile anavyozama mwanaye asimuone kale, wahala bainahuma almauj, baina yao limekuja katikati kamzinga asimuone mwanaye anavyoangamia. Rehema Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Nuh. Wahala bainahuma almauj fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa waliozama, akazamishwa kaumu nzima baada ya miaka 950 kuhangaika. Ya Rabbi, nimechoka miaka ya kutosha. Kaambia khalas tena wala sije kwanza. Na wengine je, waliokuwa hawajaamini wacha najua vya kuwafanya. Wewe tengeneza chombo tu. Subhanallah. Baada ya kuisha yote amri zinatoka, waqila ya ardh ibla'i ma'aki, ya ardhi yalla meza maji yako, nenda chini, maji yadidimie chini. Wa ya samaa aqli'i, na wewe mvua stop, usiendelee. Waghidha alma, na maji yote yakazama. Waqudhiya al-amr, na jambo lote likawa limekwisha, waliozama wamezama, waliopona waliopona. Wastawat ala aljudi, halafu chombo kikaja kikakaa baada ya maji yote kuondoka, kikaja kikakaa juu ya Judi, juu ya jabali ya Judi. Qila bu'dan lilqaumi dhalimin, waangamie qaumu ya madhalim. Hichi kisa cha Nuh dakika za mwisho za wakati wa kazi aliyoifanya. Lakini ukenda katika sura ya Nuh juzu ya 29 ndio utapopata kisa cha Nuh. Nataka msome wenyewe mtizame namna gani Mwenyezi Mungu anatueleza kwa ufupi habari ya Nuh. Kama unasoma sura ya Nuh, Surat Nuh katika juzu ya ngapi? 29, utaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwa ufupi kisa cha Nuh chote. Kwa hakika suala lote ni kwamba kisa hichi cha Nuh, unaposoma habari zote surati Nuh tu tokea mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, inna arsalna nuhan ila qaumihi, tumempeleka Nuh kwa kaumu yake, an andhir qaumaka, wape indhari watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla kuwafikia adhabu chungu. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, e watu wangu nakuja kukupeni maonyo ya Mwenyezi Mungu, mimi mwonyaji tu wa kudhihirisha yote yanayotaka Mwenyezi Mungu. Ani'budu llaha, mumabuduni Allah, wattaquhu, na mumche, wa ati'un, na mnitii maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote yananifikia mimi kwangu, na mimi nataka mtekeleze yale yanayokuja kwa Mwenyezi Mungu. Mtapata nini? Yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu, wa yuakhirkum ila ajali musamma, na atakuakhirisheni mpaka muda uliowekwa.
Inna ajala Allahi idha jaa, muda alioweka miadi Mwenyezi Mungu, ajali ya Mwenyezi Mungu inapokuja, inapofika, la yuakhar, haicheleweshwi hata dakika moja. In kuntum ta'lamun, kama mnajua. Na Surat Nuh inaendelea, eh? Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ewe Mola wangu, nimewalingania watu hawa, nimewaita katika dini yako watu wangu usiku na mchana, lakini yote kazi ya bure. Falam yazidhum duai illa firara, wito wangu na kuwalingania kwangu kote hakujazidishia ila kukimbia tu, eh? Wa inni kullama da'awtu lahum, na mimi kila nikiwaita nikiwalingania katika dini ili wewe wasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, waliziba masikio yao kwa vidole vyao, wastaghshaw thiyabahum wakafanya nini? Wakajigubika na nguo zao, waasaru, na wakakamia katika kuendelea na maasi yao, wastakbaru istikbara, na wakatakabari vikubwa vya kutakabari. Thumma sijasita miaka 950 lazima ifanye kazi tena na tena na tena. Thumma inni da'awtuhum jihara, ikisha nikawalingania tena nikawaita kwa uwazi kabisa. Thumma inni a'lantu lahum, na ikisha nikawatangazia kwa makelele. Wa asrartu lahum, na wengine nikawasema nao kwa siri. Wa asrartu lahum israra, na mimi nasema faqultu astaghfiru rabbakum, enyi mghufireni mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na kama mtaomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu, mna faida kubwa kwenu nyinyi. Mtapata nini? Yursilu samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua mfululizo. Wayumdidkum bi amwalin wa banina, atakupeni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannat, atakupeni mabustani mazuri mazuri. Wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni mito chungu zima. Ma lakum, mna nini nyinyi? Mnafanya nini? La tarjuna lillahi waqara, hamtaki heshima ya Mwenyezi Mungu, hamtaki kurudi kwa Mola wenu. Waqad khalaqakum atwara, na hali amekuumbeni daraja baada daraja. Akaendelea kuwalingania kwa kila njia, lakini kagonga ukuta mpaka mwisho anasema qala rabbi inni asaw, qala rabbi innahum asawni, ewe Mola wangu wameniasi hawa. Wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, badala ya kunifuata mimi wa kukuabudu wewe, wamefuata yule ambaye nini mali yake na wanawe hawaweza kumzidishia chochote ila khasara. Ndipo tena wakaendelea kufanya mbinu zao, wamakaru makran kubara, wakapanga vitimbi vyao vikubwa vikubwa, lakini wao wameshikilia tu. Na ndio wakati wa Nuhu ndio wameanza kuabudu masanamu. Waqalu la tadharunna alihatakum, msije mkaacha miungu yenu, wala tadharunna, wala msije mkaacha miungu mitano yenu, waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Miungu mitano yao hii walioichonga wa masanamu ikawa inaendelea kuabudu Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa na Nasra. Na hawa masanamu hao waqad adhallu kathira, wamepoteza watu wengi, na ndio mwanzo wa watu kupotea kwa kuanza kuchonga masanamu ni wakati wa Nuh. Watu walikuwa watu wema, inasemekana hawa wakafa. Baada ya kufa shetani anatia maneno, jamani, tutakuja kuwasahau watu wenu walikuwa wanaombea dua kila siku. Sisi tunaona bora vizazi vyenu watakuja hata hawatojua hawa kima cha watu hawa, watu wema, watu salihin. Kwa hivyo wachongeni sura kama wao, ile kila kiona watakumbuka wao, watakuwa wanaombea dua. Imeanza hivyo, baadaye akaambia miungu yenu, wazee wenu walikuwa wakiabudu miaka ya nyuma, wakadanganya. Kwa hivyo ndio ikaanza masanamu kuabudiwa. Kwa hivyo Nuh baadaye kisha tafirika, kaomba dua, Mwenyezi Mungu akamkubalia, Allah tengeneza chombo. Qala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi, ewe Mola wangu usimwache yote katika ardhi hii, min alkafirina, katika makafiri hawa dayara, usiwache kabisa yeyote, mkazi yeyote hapa. Innaka intadharhum, ewe Mola kama utawacha hawa basi yudhillu ibadak, watawapoteza wote hata walioslimu. Wala yalidu, wala hatozaliwa illa fajiran kafara, atakuwa mwovu kafir.
Halafu naye anaomba Rabbi ighfirli waliwalidayya, nighufirie mie na wazee wangu, waliman dakhala baiti ya mu'mina, na atakayeingia nyumbani kwangu akiwa ameamini, walilmu'minina walmu'minati, na walioamini wanaume na wanawake, wala tazidi dhalimina illa tabara, na wale wasiwazidishie waliodhulumu ila basi kupotea na wapotee mbali. Kwa hivyo hii katika surati Nuh kama utasoma utapata kisa kwa ufupi yale yaliyomfika Nabii Nuhu katika maisha yake ya kulingania.